Na Zanzibar moja kati ya maeneo ambayo yamebomoka kweli kweli, inatajwa makada wengi ambao wamejiunga na Chauma na wengine kwenye vyama vingine. Hili kwenu linawatishaje katika kipindi ambacho Zanzibar haikuwa na nguvu Chadema, na hiki wimbi la watu limeondoka na watu wengi? Nyinyi kama viongozi mlioko madarakani mnaipokeaje?
Shukran, swala zuri sana. Ukweli ni kwamba halijatuathiri kabisa sisi Zanzibar, kwa sababu hao viongozi walioondoka, labda nitumie lugha moja tu, wametupotezea muda kwa miaka 10. Ushafahamu eh? Hii miaka 10 aliokuwa naibu katibu mkuu Zanzibar na aliokuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti Zanzibar, ushaona, wametupotezea muda. Leo Zanzibar, chama kikubwa cha upinzani Tanzania, hatujapata mbunge hata mmoja, hatujapata mwakilishi hata mmoja, hatuna hata diwani. Ushafahamu? Kwa hivyo hii inadhihirisha dhahiri kwamba hawa viongozi wetu hawakutosha kabisa, hawakuwa serious katika kuipambania Zanzibar na kuipatia Zanzibar, na hakuna hata maslahi mamoja ya Zanzibar yaliyopatikana katika uongozi huu. Kwa hivyo kuondoka kwao kumetuepesishia sana, ulikuwa ni mzigo kwetu, na sisi wengine tulikuwa hatuna nafasi ya kuipigania Zanzibar, kuitetea Zanzibar, ambao sasa hivi tuko wenyewe ndani ya miezi 6-7 iliyobaki mpaka mchaguzi mkuu ujao, yani tutafanya mambo ambayo miaka 10 nyuma wao wenzetu hawajafanya.
Kuna hili swala la Operation No Reform No Election ambalo linaendelea. Kwako mmejipangaje kulitekeleza kwenye kanda yako?
Hili litatekeleza kwa 100%. Ushafahamu, kwa sababu mimi ni Mzanzibari na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mzanzibari. Ushafahamu, na rais wetu Mama Samia alikuja na R4. Ushafahamu, resilience, reconciliation, rebuilding na reform. Hii reform kaleta Mama Samia, ushafahamu, na rais wa nchi ni kiongozi mkuu wa nchi. Rais wa nchi akija akileta jambo, hiyo inakuwa amri kwa Tanzania wote kwamba hii lazima itekelezwe. Ushafahamu? Kwa hivyo sasa sisi tukisema tunataka tuifanye reform, tuisimamie reform kisawasawa, maana sisi tunatekeleza moja katika R4 za Mama Samia. Sasa tunakosea wapi? Na shangaa. Ushafahamu? Na mtu anayepigana na reform ya Tanzania, maana huyu anapigana na kauli ya Mama Samia, rais wa Tanzania. Sisi hatukubali. Tumesema lazima reform ifanyike kikamilifu kwa ukamilifu wake. Ndio maana sisi tunaipigania reform, hatuna kosa. Ushafahamu?
Unawaahidi nini Wazanzibari hasa kwenye wakati huu ambao Chadema pengine mnataka kuinuka upya chini ya uongozi huu wa Lissu na Heche?
Shukran, swala lingine zuri. Sasa Zanzibar hasa ndo tunataka kwanza, Wazanzibari wamepotoshwa kwa miaka mingi sana. Ushaona, Zanzibari wamepotoshwa kwa miaka mingi sana. Sisi labda Wazanzibari kwa bahati mbaya sana wamefichwa, wamedanganywa, kuna mambo hayazungumzwi. Hichi kiti tunachokalia cha Umoja Mataifa cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sio kiti cha Tanzania wala sio kiti cha Tanganyika, ni kiti cha Zanzibar. Purely ni kiti chetu sisi Wazanzibari, tumeporwa. Kwa hivyo huu ni wakati mwafaka sasa sisi Chadema kudai kiti chetu cha Zanzibar turudishiwe wenyewe, Watanganyika wachukue kiti chao and then hapo twende sambamba. Ushafahamu? Lakini leo tunaambiwa tuna serikali mbili. Uongo, hakuna serikali Zanzibar, hakuna serikali. Sisi Wazanzibari sote sisi ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna vitambulisho vya NIDA. Ushaona bwana? Sasa wewe ushakuwa kitambulisho cha NIDA, ushakuwa rais, wewe ni raia wa Tanzania, au sio bwana? Na katiba Tanzania inasema hawana uraia pacha. Ukishakuwa raia wa Tanzania finish. Sasa wewe Hussein Mwinyi utaambia mimi rais wa Zanzibar na serikali ya Zanzibar. Serikali utaundaje serikali bila kuwa na raia? Hebu nionyeshe serikali moja tu dunia nzima ambayo haina raia. Oh, mimi na wakilishi, mimi na wabunge, mimi na baraza la mapinduzi, mimi na baraza la mawaziri, mimi na vikosi vya ulinzi, mimi na mahakama, wote hao ni raia wa Tanzania. Na rais wa Tanzania ni Samia, na katiba Tanzania, ukishakuwa raia wa Tanzania huruhusiwi kuwa raia wa nchi nyingine. Kwa hivyo sisi tunapigwa mchanga la macho, tunadanganywa, tunapumbazwa.